Mr. Speaker, kama kuna watu naonea huruma sana ni watu wa Mvita. Walienda kwa mganga, ati kwa vile watu wanasemanga ganga ganga ya mganga huacha mgonjwa na matumaini. Watu wa Mvita walienda wakaganga ganga, wakachukua Machele, akawaacha na matumaini ya kwamba watapata maendeleo. Mr. Speaker, kama kuna mbunge sijai kumsikia akiongea ndani ya bunge ni huyo ndugu yetu anaitwa Mchele. Sasa sielewi ni mchele wa Bisori, ni ile mchele inaitwa kitumbo, sielewi. Mr. Speaker, ni mtu ambaye amefeli. Mimi jana nimeenda pale nyuma ya KRA hapo, nafikiri ndio Zablon Wanga anafanyia kazi hapo nyuma ya KRA, nikapata jamaa mmoja hata nilikuwa simjui, anaitwa Chalo, sijui anaitwa Abdalla, sijui anaitwa Abdalla Chalo, oh, Omar Chalo, simjui.
Shalo, sio Chalo, Shalo, SH.
Nimepata jamaa ameita wale machokora wote ambao wanaishi hiyo sehemu ya Mvita hiyo, akawaweka pale nyuma ya KRA wakati wa kufuturu. Yeye hakutaka kujua kama hawa chokora wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, wote alifutulisha pamoja, na kila chokora akaondoka na kitu. Siku hiyo jana chokora wamelala wameshiba kwa mfuko ya nani? Ya Chalo.
Shalo, Shalo.
Wewe usiniulize mimi, naona ninaliki kidogo nikitaja, uwe na adabu. Mr. Speaker, nikagundua ya kwamba Chalo pale kwake watu wanaendanga wakati wa kupeana basari kama vile wanaenda kwa mbunge. Mbunge wao wakienda kwa mbunge ambaye anaitwa Mchele wanauziwa basari shilingi elfu ngapi? 2. Lakini Chalo wakienda kwa Chalo anawapa basari ya shilingi 5,000 5,000 kila mtu, na yeye sio mbunge. Pigeni huyu jamaa makofi jamani. Chalo amefuatia hii drainage system ya Mvita iliwekwa wakati wa mkoloni, wakati wa sultani. Sasa hii Abdulswamad ameshindwa kutengeneza hiyo drainage. Naona ni watu wa Chalo wanaenda na ile mikoko wakichokora waone kama hii drainage itaweza kwenda iwache kwenda na vibanda vya kina mama. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia watu wa Mvita na wale watu wote wanaotoka sehemu hizi zingine wanapiga kura Mvita, tuachaneni na huyu mtu wa Katerina, mtu wa ngoma lele mama, mtu wa kwenda kupiga selfie kule Tamarind akiwa na akina Joe na wale wengine. Tuchague huyu kijana anaitwa Chalo. Mimi simjui, sijui rangi yake ni gani, sijamuona, lakini mema anayofanyia watu wa Mvita ndio inafanya mimi nimtangaze kuwa ni kiongozi mzuri wa kuongoza mbunge wa Mvita. Pigieni jameni makofi. Na mimi nataka kumwambia Chalo, wewe unamjua? Mimi simjui ndugu yangu. Wewe tulia na hii kichwa yako ndogo kama ngamia. Mr. Speaker, simjui. Mimi nikisema simjui, simjui. Hatuangalii dini na hatuangalii rangi na hatuangalii chama ya mtu. Nimesikia hapa George akisema ni wa UDA. Mimi nitamsapoti kama Chalo, sababu pia yeye anahitaji kura za UDA, anahitaji kura za Wiper, anahitaji kura za ODM, Anahitaji kura za Jubilee, anahitaji kura za PA. Yaani yeye anahitaji kura ya kila Mkenya ambaye anaishi ndani ya Mvita. Kweli urongo jamani? Kura ya UDA peke yake haiwezi mpitisha. Lazima akusanye kura zote aweke kwa debe hiyo yake.
Summarize, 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 John Karia.
Mr. Speaker, na summarize nikisema yare, unajua wewe tauni yako kubwa ni hapa Changamwe. Mr. Speaker, namalizia nikisema kama Charo yuko kwa ile chama aliyoko ya UDA, mimi si wa UDA, mimi ni wa Wiper. Lakini nataka kumwambia rais wetu William Samoei Ruto ya kwamba ndani ya Mombasa hawa wabunge wote ambao wanakutekelenya na kupaka mafuta na mgongo wa chupa na sio marafiki zako kisiasa, lakini Charo, Omar Charo, huyo ndio rafiki wako wa dhati wa kisiasa ndani ya Mombasa. Ni vile tu walifinya finyange watu wa ODM wakati wakishikana na akina Zablon wakiwa huko ODM, wakashikana na wale wengine wakaweza kumlika. Aliibiwa kura, lakini angelikuwa yeye ndio mbunge wa Mvita. Kwa hivyo mimi namuomba Rais William Ruto, unapozuru wengine usisahau Omar Charo. Unapozuru wengine usisahau Omar Charo wa Mvita, kijana mwepesi. Mr. Speaker, namaliza nikisema ya kwamba tunaenda kumalizia kupiga kura, na sisi tutachagua viongozi kulingana na utendaji kazi wao na elimu yao. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana.